In South Sea, where the Requiem Mass of the late Moses Malulu is taking place. Let's cross over and listen in.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Budalangi, nachukua fursa hii kwangu kuleta pole zangu na pole za watu wa Budalangi kwa familia ya Mheshimiwa Injendi, pia na watu wa constituency ya Malava. Poleni sana kumpoteza Mheshimiwa Injendi. Na Mheshimiwa Injendi ameserve 3 terms, mimi nimeserve 4 terms, nilikuwa mbele yake. Kwa hivyo poleni sana kwa kumpoteza mheshimiwa, na sisi wengine ambaye hatutaweza kufika kwa sababu tuko na safari ingine, mjue tuko na nyinyi mahali popote tutakuwa. Injendi alikuwa na next kando yangu, and I used to joke with him so much. So poleni sana na Mungu awabariki. Thank you.
God is good and all the time. Mama Betty, if you read 2 Corinthians 12 verse 9, His grace is sufficient for all of us. For in your weakness, His strength is manifest. And if you read the first book of Thessalonians 4, 11 to 18, as a believer, it tells you in 11, if you're a believer, there's no need to cry. But it tells you in verse 16 that when the heavens open, you'll meet this man of God. May this belief, may this trust on the word keep the family together as we send my brother Moses home.
Now we'll continue to